Mwanaume anawahi kumwaga wakati wa tendo la ndoa, fanya hivi. Mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii hapa. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye unawahi sana kumwaga kabla ya tendo la ndoa. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye una changamoto ya nguvu. Sasa nina tipsi kama mbili tatu ambazo zinaweza kwenda kukusaidia mwanaume ambaye una changamoto hii. Hatua ya kwanza kabisa ni kutuliza akili yako pindi unapokuwa na mpenzi wako. Tuliza akili yako, acha papala, acha hofu. Moja ya vitu ambavyo vinachochea wanaume wengi kuwahi kumaliza ni yule mwanaume ambaye amekuwa kila anapojaribu anajikuta anawahi kumaliza. Kwa hiyo hebu hatua ya kwanza, tuliza akili yako, acha uoga. Inawezekana wiki iliyopita ulitiana na mpenzi wako, ulitombana na mke wako, ukawahi kumwaga, ukawahi kumaliza. Sasa isiwe sababu ya wewe kuendelea kuogopa. Badala yake, hatua ya kwanza, tuliza akili yako. Hii ni moja ya mbinu ya kwanza ambayo nataka uitumie mwanaume ambaye una changamoto kama hii. Baada ya kutuliza akili yako, hebu jiamini na kujikubali. Hatua ya pili, unachotakiwa kufanya, miili yenu iwe katika hali ya mgusano. Maana yake ni nini? Mwanaume unayekuwa na changamoto ya kuwahi kumaliza, hakikisha unamwandaa mke wako na mke wako anafika kileleni kwanza kabla wewe hujafika. Kuna faida kubwa ya kumfikisha mwanamke wakati wa maandalizi. Naomba nikufundishe hichi kitu wewe mwanamume ambaye hufahamu hili. Mwanamke anatakiwa kwanza afike kileleni kwa njia ya maandalizi kabla ya kuingiliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe mwanamume ambaye una changamoto kama hii. Wengi wanalalamikia, dokta, nikianza tu kumwandaa uume unalala. Kwa hiyo inabidi ni uume ukisimama tu na namuingilia hapo hapo kwa papo. Hapana. Inawezekana uume ukalala. Lakini hebu hakikisha kwanza umemchezea kwa muda mrefu. Hebu hakikisha kwanza umemwandaa. Hakikisha kwanza huyu mwanamke amefika kileleni. Hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa wewe mwanaume ambaye una changamoto kama hii. Maana yake pia kingine itamfanya huyu mwanamke aweze kukojoa, aweze kumwaga, aweze kufika kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi peke yake kabla ya kuingiziwa mboo au kabla ya kuingiziwa uume. Kwa hiyo kitendo kama hichi cha kwanza, utaonekana umethamini mwili wa mwanamke, utaonekana umethamini hisia zake. Kwa nini? Umemfikisha kwanza kileleni kwa njia ya maandalizi. Hata kama utashindwa kuweza kuingiza uume wako, lakini kitendo cha kuweza kumfanya akakojoa, aidha umemnyonya kisimi chake vizuri, umemchezea chuchu zake vizuri, umenyonya chuchu zake kwa ustadi na kwa ustadi na kwa ufundi mzuri kabisa, mwanamke huyo akafika kileleni. Ili ni thamani kubwa ambayo umeitoa kwake. Moja ya kitu ambacho kitakufanya mwanaume ukumbukwe na uthaminiwe ni kwa yale mambo mazuri ambayo umeyatoa kwa huyu mwanamke. Sio kiwango cha pesa ambacho umekitoa, sio kiwango cha outing ambazo umewahi kumpa, sio gari zuri ambalo umewahi kumnunulia, bali ni mapenzi yaliyokuwa unamuonyesha. Kwa hiyo unatakiwa utambue namna gani ambavyo unaweza ukamuonyesha mapenzi mwanamke. Kwa hiyo utakapomuonyesha mapenzi mwanamke hali ya juu, hauwezi kutoka katika akili ya mwanamke. Mimi binafsi niko kwenye ndoa sasa hivi, lakini napigiwa simu na wanawake ambao niliwahi kudate nao miaka ya nyuma sana, miaka almost 20 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 15 iliyopita. Kwa nini? Wanachokumbuka kwangu, wanakumbuka mapenzi, lakini sio uwezo wa mimi kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Hapana, wanakumbuka mapenzi ambayo nimewahi kuwaonyesha. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitakusaidia wewe mwanaume ambaye una changamoto ya kuwahi kumaliza, wewe mwanaume ambaye unawahi kumwaga kabla ya tendo la ndoa, ni kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, ni kuhakikisha huyo mwanamke Amefika kileleni kwanza. Ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia kwa kiwango kikubwa na wewe mwanamke, na kuhakikishia hatakusahau maisha yake yote. Lakini hatua ya pili ni kuhakikisha sasa miili yenu inagusana. Mwili wa mwanamke utakapokugusa wewe kama mwanamume rijali, lazima utaweza kupata charge. Lakini pia hatua nyingine, inawezekana pia hata wewe ni mwanamke ambaye unatazama video hii, mume wako ana changamoto ya kuwahi kumwaga. Moja ya mbinu ambayo itakayoweza kukusaidia ni kuhakikisha na wewe unajifunza namna gani ya kuweza kumwandaa mume wako. Mwanaume na maeneo 9. Kama mume wako anawahi kumwaga, maana yake kuna uwezekano mkubwa wewe pia hujui kumwandaa. Sasa katika hili, mume wa mwanaume kama anawahi kumwaga, inawezekana kuna uwezekano mkubwa labda nguvu zake ni sio nyingi sana, ana shida ya nguvu za kiume. Lakini tumia muda mrefu kumwandaa, chezea uume wake kwa mikono yako. Kuna namna na video maalum ambazo zinaweza kukusaidia mwanamke ambaye unahitaji mume wako aweze kwenda raundi nyingi zaidi, na hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya sana. Kwa hiyo basi, na kuhamasisha mwanaume ambaye una changamoto kama hii, ni muhimu sana mke wako naye pia akajifunza namna gani ya kuweza kukuchezea, namna gani ya kuweza kuhamasisha kitandani. Lakini kama changamoto hii imekusumbua kwa muda mrefu, Dr. J na dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hili tatizo. Utanipigia simu, kama uko mkoani tutawasiliana, nitakutumia. Kuna gharama pia kuweza kutumia kwa mkoani, gharama yake ni shilingi 10,000. Nipigie simu, nitakwambia gharama ya dawa. Lakini kwa hatua za awali zingatia hayo niliyokuelekeza. Tafadhali, mara baada ya kumaliza kutazama video hii, shuka hapo chini katika video hii kuna sehemu pameandikwa share. Unaweza ukashare link ya video hii, mtumie mume wako WhatsApp, mtumie mke wako WhatsApp, aisikilize. Mwambie mke wangu kuna video nakutumia kwenye WhatsApp wako, nakutumia link yake, ifungue, nenda YouTube moja kwa moja, kaitazame hii video ili tujue namna gani ya kuweza kutatua changamoto nilionayo. Mke wako akisikiliza hii video kuna kitu atajifunza. Mume wako akisikiliza hii video kuna kitu atajifunza. Inawezekana mwanaume wako sio mtu ambaye ni mtu mwelewa. Inawezekana mke wako sio mtu ambaye ni mwelewa, lakini atakapojifunza hii, atakapotazama hii video, atakaposikiliza haya maelekezo, kuna uwezekano mkubwa sana akajifunza kitu katika hii video. Nina uhakika. Tafadhali, kama una mchango wowote, kama una swali lolote, au kama unahitaji kuweza kuongea na mimi kwa kirefu zaidi, nipigie kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Jambo la kuweza kusisitiza katika hili, ukitaka kuongea na mimi, gharama ya ushauri na saa ni shilingi 5,000. Siwezi nikaongea na wewe bure. Na watu wengi sana ambao wananipigia simu. Gharama ya ushauri na saa kuweza kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Cha mwisho, naomba nikusihi usisahau kushare hii link kwa mpenzi wako, kwa mke wako, kwa mume wako. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.